Lakini kama serikali ingepata mwekezaji wa kujenga kiwanda hapa hapa, nafikiri wakulima wangenufaika sana. Kwanza tuna kaya zaidi ya 850 na kaya hizo zikilima vizuri tutazalisha zaidi ya hapo.
Kilimo cha alizeti ni kilimo ambacho sana kilikuwa kinatuinua sisi wana Matongo, lakini ilifika mahala tukawa tunalima alizeti yetu inaozea ndani au inaliwa na mifugo kwa ajili ya kukosa soko. Tuliweza kupata wateja kutoka vituo jirani, kulikuwa na DVN, baadaye kituo kikaenda kikafa, alizeti ikawa inaoza kwa ajili ya wateja kukosa, akawa hazingatii kuja kuchukua kwa muda mwafaka.
Kwa hiyo kwa msimu huu tumeweza kulima alizeti kwa wingi Matongo hapa, lakini pia kwa hali ya mvua alizeti ikakoswa wanunuzi pia. Na
Halmashauri ya wilaya Butiama imempata mwekezaji mzuri ambaye anaitwa Nyihita kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Rorya. Mwekezaji huyu amekubali kununua alizeti yetu, na mwekezaji huyu kwa bahati nzuri anachukua alizeti za aina zote, daraja la kwanza hata lile daraja la mwisho kabisa anachukua.
Tangia tufungue kampeni za kilimo cha alizeti mwaka jana tarehe 21 mwezi wa 9 2019 mpaka sasa hivi katika wilaya hizi mbili kwa maana ya Butiama pamoja na Rorya nimeweza kupokea zaidi ya tani 40. Haya ni matokeo chanya kwa sababu ikumbuke kwamba hatukuwa na historia ya kulima zao la alizeti katika mkoa wa Mara.